Leo hii kuna vijana wengi na watu wazima wengi, baba zetu, mama zetu, mnakunywa dawa za pressure na mnahisi labda ni kwa sababu mmebongeka sana. Inaweza ikawa ni sababu pia, lakini sababu kubwa ambayo watu wengi leo hii wana pressure, wana kisukari, wengine miguu inajaa sana, mwingine mpaka anachanja miguu damu zinatoka nyeusi. Sababu kubwa ni kwamba watu wengi hatuna moyo wa kusamehe. Mimi sometimes namuulizaga Mungu like, unawezaje kutusamehe? Yaani kuna mambo ambayo muda mwingine tunafanya makusudi na bado tunaweka kiburi kwenye yale mambo. Unawezaje kusahau? Hebu niumbie moyo wako niuone jinsi ambavyo unaweza kusahau. Leo hii tuna wanawake ambao wamekuwa wakatili, hawawezi, yani unaona kabisa hii sifa sio ya mwanamke, ni mwanaume ambaye yuko ndani yake. Yote haya yanatokana na kwamba watu wameshindwa kusamehe, watu wameshindwa kuachilia, watu wameshindwa kuweka vitu mbali. Ninaelewa, I've been there, I do understand. Na kusamehe ni safari, sio ya siku moja. It's a journey. Yani ni safari ambayo mtu anaweza kawa alikukosea 2021 mpaka leo hii unakumbuka. Sometimes unaona ume move on, umeendelea na maisha yako, lakini kuna muda unakumbuka aliwazaje mwenda wazimu yule kufanya hivi, lakini bado Mungu anakukumbusha kwamba hata kama alifanya vile na wewe ulifanya hivi, mbona mimi nimekusamehe wewe, kwa nini usimsamehe yeye pia? Kwa hiyo ninaelewa kama kuna mtu ambaye leo hii unasumbuliwa na kitu ambacho kinakuumiza, wengine wame zenu wamechepuka, wengine wapenzi zenu wamechepuka, wengine watoto wenu wanafanya vitu vya ajabu, wengine umemsomesha mtoto wako shule, ameacha shule, wengine mmeachwa, mmetelekezwa na watoto, wengine marafiki zenu mmewasaidia, mmewafanyia vitu vibaya. Ninaelewa, lakini katika yote samehe ili ubaki na amani. Kuto kumsamehe huyo mtu haimaanishi kwamba eti ndio atamkuta mabaya. Hapana, si kweli. Kuna watu ambao wana neema, anaweza akakukosea kweli kabisa na Mungu akamwadhibu, lakini pia akaokoka, asikutwe na mabaya mfululizo. Unaona, kwa hiyo samehe. Biblia inasema linda sana moyo wako kuliko chochote ukilindacho, maana ndiko zitokako chemchem za uzima. Leo hii umemweka mtu moyoni kwa sababu alikufanyia kitu, unaamini kwa kumweka moyoni ndio kutakukumbusha kwamba yeye ni nani. Lakini nataka kukuambia kitu kwamba kumweka mtu moyoni unajiumiza wewe mwenyewe. Moyo hauwezi kuhifadhi vitu vingi. Moyo hauwezi kuhifadhi upendo na chuki. Ukiuamua moyo uhifadhi chuki, itawachukia hata wale ambao hawakuwahi kukukosea. Na ndio maana Yesu anasema kwamba kisasi ni juu yangu. Unaona, Mungu anasema kwamba kisasi ni juu yangu, mimi nitalipa. Ukisoma kwenye Warumi 12 mstari wa 19, anayemlipa mtu ni Mungu. Na usisubiri mpaka adui yako ukimuona hivi analipwa. Labda huyu mtu nilimsaidia, alinidharau, nataka nimuone maisha yake yakiharibikiwa. Usisubiri. Ukisubiri unajitandikia misumari wewe mwenyewe, kwa sababu utakuwa unavuja damu muda wote, moyo wako unararuka kwamba aliwezaje kunifanyia mimi hivi? Kwa nini katika watu wote, kwa nini aniumize mimi? Mimi niliwahi jiuliza ile swali mpaka nikakosa majibu. I remember hiyo siku nililia hadi nikawa natetemeka, yani unajua natetemeka, nang'ata meno hivi, yani natetemeka. Kwamba mtu una, yani najiuliza swali, mtu unawezaje kufanya hivi hata kama una ukatili wa kiasi gani, kwa nini ufanye hivi? Ladies, lakini nilijifunza kitu kimoja. Nguvu ya msamaha ni kubwa kuliko nguvu ya chuki. Ukimsamehe mtu unakuwa huru. Ukimsamehe mtu unaona mwanzo mpya. Ukimsamehe mtu unaona nuru mpya. Nilitengeneza video kwenye channel yangu nyingine inaitwa Binti na Tabitha, kuhusu kumsamehe ex wako. Nilielezea sana kwamba msamehe ex wako. Watu wengi sana leo hii wanashindwa kabisa kuingia kwenye mahusiano kwa sababu akikumbuka mtu wa mwisho aliyedate naye ni mtu ambaye, yani I don't know, yani ni mtu ambaye unajiuliza mara mbili. Kulikuwa kuna watu 200 ambao ningeweza kuwachagua, lakini nilimchagua yeye. Lakini yeye ndio ameniumiza na kunifanya mjinga kati ya watu 200. Hivi nawezaje kuwageukia wale watu 200 kuambia kwamba yule nilomchagua amenigeuka? Unaelewa? Inakuwa ni ngumu, lakini inabidi usamehe ili ubaki na amani. Kwa sababu sio kuhusu wao tena, ni kuhusu wewe. Ni kuhusu wewe na maisha yako. Unavyozidi kumweka mtu moyoni ndivyo ambavyo unazidi kujiumiza. Unavyozidi kufikiria ndivyo unavyozidi kujiumiza. Leo hii najiuliza swali, Daudi aliwezaje kumsamehe Shimei? Shimei amemtupia mawe Daudi, amemtupia, amemtukana Daudi kipindi hicho ana dhiki, kipindi hicho ambacho alikuwa anahitaji support, amepinduliwa na Absalom. Daudi anahitaji support ya hali ya juu.
Lakini anaenda njiani, anatembea, anakutana na Shimei, anamtusi na kumtupia mawe. Alafu mtu huyo huyo anaona Daudi yupo kwenye position nzuri. Shimei anainuka na kumwambia Daudi samahani, lakini Daudi anamwambia sitokuua. Leo ni siku ya amani. Ndio maana nasema Daudi alikuwa anaitwa a man after God's heart. Alikuwa navyo vingi kwenye sahani vya kutufundisha leo hii. Kwa sababu ukianza kuangalia mtu una shida, mtu ambaye unategemea kusaidia kwenye shida, ndio mtu ambaye anainuka anakutukana. Na wakati mtu huyo umeisaidia familia yake, umeitetea familia yake, lakini ndio mtu ambaye anainuka anakutukana na kudhalilisha. Ungekuwa ni wewe ungefanya nini? Lakini Daudi alichagua kumsamehe Shimei. Na wewe kama mwanadada, kama mama, kama binti, kuna watu leo mpo kwenye maombi mnaomba Mungu, naomba nitengenezee ndoa yangu, nitengenezee watoto wangu, lakini in reality Mungu hataki kukutengenezea vyote, anataka kukutengeneza moyo. Kwa sababu kiasi kwamba moyo wako ukigeuka ukitazama upande wa pili, utagundua kwamba tatizo halipo kwenye kuwasamehe, tatizo halipo kwenye kuwaombea wabadilike. Tatizo ni kwamba moyo wako inabidi ubadilike, perception yako inabidi ibadilike juu ya hao watu. Lakini ile unavyozidi kujua, Mungu naomba na kuomba ubadilishe. Kuna watu ambao ana Mungu nakuomba ubadilishe mume wangu, na kuomba Mungu anakuambia kwamba mume wako ninaweza kumbadilisha, lakini je, wewe unaweza kumpokea? Hilo ndio swali. Unaweza kumpokea huyo mwanaume ambaye nimembadilisha? Yes, ask yourself, unaweza kumpokea? Na hata kama akabadilika, kwani anaweza kabadilika, wewe kama mwanamke utamwona ana pretend, ndio maana amekuja hivi. Ladies, nashukuru Mungu nimebahatika kujifunza vitu vingi kwenye mahusiano kabla sijawa kwenye mahusiano. Namshukuru sana Mungu kwa sababu nimepitia mambo mengi, nimefanya makosa mengi, lakini sasa hivi namshukuru kweli Mungu kwa nafasi aliyonipa ya kukaa peke yangu. Unaelewa? Kuna vingi ambavyo nimejifunza kutoka kwa watu wazima, na nashukuru Mungu ameniruhusu kujoin kwenye groups mbalimbali za dini ambazo watu wanatuma testimony zao, wengine wanatuma shida zao, alafu zinakuwa zimetatuliwa na Mungu. Kwa hiyo nashukuru. Na ndio maana nasema hapa pia kwa mwanamama ambaye unasema kwamba Mungu naomba nisaidie watoto wangu warudi nyumbani, pengine wabadilike tabia. Lakini nikuulize swali kama mama, tukibadilika tabia uko tayari kutupokea? Au ndio itakuwa na ile ile kwamba mimi mama nimewalea, lakini angalia sasa hivi mnakuja mna pretend. Naelewa kwa nini? Moyo wako umechafuka. Samehe ili ubaki na amani, kwa sababu ukishasamehe utatazama upande wa pili wa shilingi. Lakini ukiruhusu chuki kutafune itakuumiza. Tunamwona Daudi. Daudi alimsamehe Absalom. Kwa mtu yote ambaye unaona ni ngumu kwako kusamehe, anza kusoma kitabu cha Samuel wa pili. Anzia wa kwanza kama unaweza, lakini wa pili ni kitabu kizuri, kitamu kweli sana, kitamu kama chakula kizuri. Absalom, baba yake aliwakosea watoto wake wote. Baada ya Tamari kubakwa, baba yake hakusimama kama baba wala kama mfalme, kwa sababu baba mwenyewe alikuwa anajua hawezi kufanya hivyo kwa sababu naye alikosea. Ndio maana watoto wake waliadhibiwa kwa makosa yake. Lakini Absalom alishindwa kabisa kumpa nafasi Daudi ndani ya moyo wake, kumsamehe. Akamuua Amnoni. Bado Daudi akaletewa mwanamke huyo na Yoabu akamleta kwamba akamwambia Daudi ili amsamehe Absalom, kwa sababu nafikiri Daudi katika watoto wake wote alikuwa anampenda Absalom. Daudi akamsamehe Absalom. Absalom hakuonana na babake miaka miwili. Amekuja kuonana na babake, babake amembusu, amelia, mwanangu, sijui nini nini. Lakini Absalom bado moyo wake ni mgumu, anashindwa kumpokea baba yake. Unaona? Absalom anakuja kugundua kwamba anaenda kusimama kwenye mlango wa mfalme, mlango wa kuingilia mjini, watu wanaomletea taarifa mfalme anazichukua. Absalom ile chuki inamfanya mpaka anaenda kumpindua mfalme ambaye ni baba yake, hajali wala nini, na anapanda farasi, anaambiwa na Hushai kwamba Hushai Mwaraki rafiki yake Daudi kwamba tukusanye majeshi, maana Daudi alimwambia rafiki yake aende kule, kwa hiyo tukusanye majeshi twende tukagombana na Daudi. Bado moyo wake kwa sababu una hasira na Daudi, hana hata ile nafasi ya pili ya kufikiria kwamba huyu ni baba yangu au huyu ndio mtu aliyenilea, huyu ndio mtu aliyenipa nafasi. Hana hayo. Kwa nini? Kwa sababu moyo wake ulishindwa kumwachilia baba yake, kwamba wewe kama baba ulifanya nini dada yangu Tamari alipobakwa? Wewe kama baba kama mfalme basi ulifanya nini? Tuseme kama baba ulishindwa, kama mfalme ulimfanya nini Amnoni? Hukufanya chochote, mimi nitakufanya hichi ninachokufanya. Kibaya zaidi nilimpekea Absalom kumpindua baba yake mpaka Absalom kuuliwa. Naona aliuliwa kwa sababu ya chuki. Ladies, mama zangu, baba zangu, kaka zangu, tujifunze kusamehe. Chuki inaweza kukufanya vitu ambavyo ukiamka asubuhi na mapema unajiuliza nilifanya nini jana? Na leo jana nilifanya nini? Tunayo mengi kwenye sahani zetu ambayo tunatakiwa tupakue tule, lakini ukiruhusu chuki iingie itakuharibu kabisa, itakuvuruga kabisa kabisa kabisa, itakutoa kwenye kusudi.
Kwa sababu kuna kitu ambacho Mungu amenikumbusha kuhusiana na mimi mwenyewe. Sijui kama Mungu alikuwa anataka nikitubie hicho kitu, lakini nafikiri Mungu anataka anaendelea bado kuniponya nafsi yangu juu ya mambo ambayo nimewahi kuyapitia kama binti. Kwa hiyo nafikiri unaweza ukajiona umesamehe. Kuna watu ambao mnaweza mkajiona mmesamehe lakini hamjasamehe. Mlichofanya ni funika kombe mwanaharamu apite. Kwa hiyo nakushauri tu kama binti pia, kama kijana, kama baba, kama mama, samehe ili ubaki na amani. Kuna mengi sana ambayo unatakiwa ufanye, kuna mengi ambayo wajukuu zako wanatakiwa wayaone. Wewe kama kijana, kuna mengi ambayo mke wako na watoto wako watarajiwa wanatakiwa wavione upande wako wa pili mzuri. Lakini ukihifadhi chuki kwamba wanawake ni mbwa au wanaume ni mbwa, mwisho wa siku hata ukija kuwa na familia utawatendea kama mbwa. Tunajua jinsi ambavyo mbwa wanatendewa, labda ni mbwa wa kizungu ambao wanatendewa vizuri, lakini mbwa huku mtaani ukimuona tu ni jiwe, ukimuona tu jiwe, ukimuona tu jiwe. Kwa hiyo utaumiza hata watu ambao walikuwa wastahili, kwa sababu mbwa huku mtaani anakuwa anajipitia tu ajiokotea makombo yake, lakini ukiona tu wewe ni jiwe, ukiona jiwe sio jambo zuri. Kwa hiyo anza kuanzia leo, muombe Mungu akupe moyo mpya wa kusamehe. Mwambie, niumbie roho safi, niumbie upya, chunguza uone kama iko njia iletayo majuto ndani yangu. Zaburi ya 139 mstari wa 27. Unaona? Mwambie hivyo Mungu, mweleze Mungu jinsi unavyotaka. Biblia inasema kwamba nirudieni mimi ncha zote za dunia hii mkaokolewe. Ukisoma kwenye Isaya 45 mstari wa 22, mstari nimeuchanganya lakini tusoma kwa muda wako mwenyewe. Kwa hiyo muombe Mungu akuumbie moyo safi, mrudie Mungu akutengenezee njia, msamehe huyo aliyekukosea. Unaelewa? Ukimweka mtu kwenye moyo wako kwa muda mrefu sana, utapoteza kusudi, kwa sababu hasira, nitakuja kutengeneza siku nyingine video. Hasira inaingizaga mapepo kama mtu hujui. Ni kuna kipindi nilikuwa nasumbuliwaga na spiritual husband, nasemaga kila siku kwenye channel yangu, sijui kama nimewahi kusema, lakini the source ya spiritual husband kwangu ilikuwa ni hasira. Mimi ni mtu ambaye nikasirika, jamani, sio kwamba naweza nikamtukana mtu matusi. Kwanza siwezi kumtukana mtu matusi, pia siwezi kugombana, najikuta tu nalia, yani mwili wangu unakuwa wa moto, nashindwa kuelewa. Kwa hiyo hicho kitu kwa kinanitesa sana sana, na hakuna mtu ambaye aliwahi kuona upande wangu huo. Na siku hiyo mtu amekuja kuona anashangaa, Mungu wangu, kumbe ukasirika uko hivi, mbona siku nyingine huonekanagi hivi? Lakini ni hivyo. Kwa hiyo ni hayo, ndivyo ilivyo kwamba unaweza ukakuta umepata na mapepo, sio kwa sababu labda unaangalia pornography nini. Ah, no. Chuki, ukihifadhi chuki moyoni, Mungu ni upendo, chuki ni ibilisi. Unaweza ukajikuta umetana, umekuwa monster. Ladies, kwa leo ni hayo tu, tuombe. Nasema asante Mungu uliye mwema, Mungu uliye mtakatifu, Mungu uliye mkamilifu. Asante kwa ajili ya video hii ya leo ambayo umetuandalia mbele yetu. Mungu tunakushukuru kwa kuwa umekuwa pamoja na sisi mpaka mwisho tunapomaliza hapa. Bwana, naomba ukatuumbie mioyo safi, naomba ukatuumbie mioyo mizuri ya kuweza kusameheana sisi kwa sisi. Mungu, katuumbie moyo wako mzuri ambao wewe unaweza kusamehe watu wako, Bwana wa majeshi. Wewe unaweza kuhurumia watu wako, na sisi tukawe hivyo hivyo, kwa maana umesema tumeumbwa kwa mfano wako, tukafanane na wewe hata kwenye kategori ya kusamehe, kwa maana umesema upendo haujivuni, upendo hauhesabu makosa, upendo hautakabari. Umesema kwenye Wakorintho wa kwanza sura ya 13 mstari wa 4. Mungu katufundishe namna nzuri ya kupenda huku tukisameheana. Ni katika jina la Mwana Yesu Kristo naomba na kushukuru. Amina. Bye. See you next time. Mungu akutunze na kupenda.